Mambo vipi mpenzi mbunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi kama ni mara yako ya kwanza kukua kwenye channel yetu pendwa, na kusi ama na kuomba mpenzi mbunge usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi mpenzi mbunge, what has been happening? Nini imekuwa inaendelea? Nini imekuwa ina trend kidogo hivi? Tuongee kumuhusu Amber Lulu. Yeah. Kama tunavyojua Amber Lulu alishajifungua mtoto wa kisichana na alikuwa hajamuonyesha anakaa vipi, yani sura yake mtoto alikuwa hajatuonyesha anafanana na nani, yani anakaa vipi. Na basi ameachia picha za mtoto, lakini picha zenyewe zimeandamana na post ambayo inaonyesha kwamba mtoto amechaguliwa kama ambassador wa Africana Products. Na basi kama mnavyojua waja hawachelewi, walikuwa wanangoja kuona sura ya mtoto, manake kila mtu anataka ampatie baba mtoto. Basi manake Amber mwenyewe hakutokea akasema mtoto ni wa kwa nani, basi kila mtu anataka ampatie mtoto baba yake. Na basi bila kuchelewa, mtu wa kwanza aliyempatia mtoto baba ni Harmorapa. Harmorapa na sura yake ile kapost picha ambayo amemweka mtoto na akajiweka yeye, na akasema kwamba damu ya mtu haipotei, sura inajieleza, yani akimaanisha kwamba mtoto anafanana naye. Na basi akaendelea, mtu anatafuta kiki huyu. Akaendelea kwa kusema, naomba maneno yasiwe mengi, basi mwambieni aseme ukweli, ugomvi wangu mimi na yeye usije, I think alimaanisha usije mwathiri mtoto wetu. Jamani, yani hiki kimtu kimejitoa mwanga kabisa. Na basi hajakoma, bado akaendelea, akaposti picha yake wakiwa na Amber. Akaandika, msiwe mnatukana ovyo kwa kujifurahisha nafsi zenu bila kujua mimi na mama wa mtoto wangu tulikuwa vipi. Na wauliza tena, kwani hash Amber mwenyewe anasemaje kuhusu damu yangu? Hakuna kitu kinauma kama kuona damu yako anapewa mtu mwingine, kisa nilikataa kuitunza mimba. Jamani, hivi Harmorapa kichwa chake kizuri, ajui kama watu wanashtakiwa hivi, kama huyu mtoto sio wa kwake, hajui kama anaweza shtakiwa jamani. Aka kama mtu na hiyo sura yake kweli. Ai jamani, hebu asimpatie mtoto wa wenyewe nuksi. Anyway, we don't know kama kuna ukweli gani, manake Amber mwenyewe hajatokea akasema babake mtoto, lakini inaonekana Harmorapa ametoka kutafuta kiki kupitia mtoto wa Amber Lulu bila mchezo, yani sambamba sambamba, yani ni hataki kujua kama anakosea ama hakosei. Manake hiyo ni posti ya tatu kwa siku moja, bado Harmorapa amemwandama mtoto wa watu jamani, amemng'ang'ania, anasema ni wa kwake, eti anafanana na yeye. Sasa sijui nani aliyempatia Harmorapa hint kwamba mtoto anafanana na yeye jamani. Manake Harmorapa jamani, na ile pua na yale kile kisura jamani, simuonei, simsemi vibaya, lakini jamani asimpe mtoto wa watu nuksi bure jamani, mtoto mchanga. Alafu naye Amber kwa kujibu kwake hakujibu mengi, aliandika tu Mungu uwasamee. Yani aliandika, I think aliandika God forgive, may God forgive them. Haya, lakini hakuongeza chochote. Maanake maybe kuargue na Harmorapa ni kama kuargue na mwenda azimu. Yeye ameona tu wacha ajinyamazie. Alafu wadada wa mjini ndio mnaambiwa mkiona eti mtu ana trend usijitie kudandia dandia, mambo mengine yana aibu. Kama Amber asingewahi kuwa na contact na Harmorapa, basi sidhani kama Harmorapa angepata nafasi wapi ya kupost na kusema kwamba mtoto ni wa kwake. Yani hangepata nafasi yoyote, maanake kama hamjawahi kuwa na contacts naye, sasa atakuhusisha vipi na yeye? Lakini sasa hapo unaona Harmorapa ameenda up to an extent, anapost picha yake mwenyewe na Amber Lulu wako pamoja, ambapo anambusu mashavuni Amber Lulu na akaandika hayo yote aliyoyaandika. Ya ndio mnaambiwa mabinti wa mjini, wadada wa mjini, mwangalie unajihusisha na nani, manake kuna watu wengine hawana aibu. Manake mimi kwa maoni yangu hii sio nzuri kwa mtoto ambaye amezaliwa, si vizuri kwa mtoto ambaye amezaliwa tu mchanga. Yani haileti picha nzuri kabisa.
Anamtia mtoto nuksi, na kama yeye sio baba wa mtoto, hii sio haki kabisa. Maanake msisahau, internet haisahau jamani, internet inaweka kila kitu. Anyway, wapenzi wa bunge, mtoe maoni yenu, mseme kwamba mnaona vipi tabia ya Harmorapa jamani, anatafuta kiki kupitia mtoto mchanga au kuna ukweli ndani yake? Toeni maoni yenu kwenye comment section, na pia kama nilivyosema, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu, na kuomba ama nakusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na basi pia mpenzi mbunge, usisahau kulike na hata kushare, na tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.